Twakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia riwaya ya Chozi la Heri. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Wanawake ni viumbe kushangaza sana. Ya nini kuilea mimba kisha kuja kutupa matokeo yake? Alama ni swali la A, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama ni 4. Haya ni maneno ya askari anamwambia Neema wako kwenye kituo cha polisi. Anamzungumzia kisa cha mwanamke aliyejifungua mtoto na kumtupa kisha akaokotwa na Neema na kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Eleza umuhimu wanayeambiwa maneno haya katika kujenga riwaya hii. Anayeambiwa maneno haya ni Neema. Kwa hivyo tueleze umuhimu wa Neema katika kujenga riwaya. Alama ni 4. Ni kielelezo cha dhiki wanazopitia wanawake wasiokuwa na uwezo wa kujifungua. Neema anaendeleza maudhui ya uwajibikaji kwa kumpanga mwaliko na kumsaidia kujiendeleza kimasomo hadi chuo kikuu. Anatumiwa kuendeleza maudhui ya utu. Anakiokota kitoto kilichokuwa kimetupwa kwenye taka na kukipeleka kwenye kituo cha polisi. Ametumiwa kudokeza matatizo yanayowakumba wanandoa. Anajifungua kitoto Bahati na kinaanga kwa sababu ya sickle cell. Anafunza mbinu ishi ya uvumilivu kwani anavumilia kwa miaka 15 akijaribu kujifungua ingawa hakufanikiwa. Swali la cha, kwa kurejelea riwaya hii, onyesha mchango wa wanawake katika kuzoroteka kwa maisha yao. Alama 12. Ni vipi wanawake kwenye riwaya hii walivyochangia kuzoroteka kwa maisha yao? Kwanza, Tuama anajipeleka kisiri na kupashwa tohara inayomfanya kupoteza damu nyingi. Pete anakunywa dawa ya kulia panya ili afe na kuishia kulazwa katika kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Sauna na Kangara wanashiriki katika biashara haramu ya kuiba na kuuza watoto na kuishia kutiwa mbaroni na kufungwa. Mamake Sauna anamwonya mwanaye asiweze kutibua siri ya kutendewa unyama na Maya, kwa hivyo kupalilia uovu unaomdhalilisha mwanamke. Mama Pete anazorotesha maisha ya Pete kwa kumkatizia masomo na kumwoza kwa fungo. Kangara anawadhulumu wasichana wadogo kwa kuwaiba na kuwauza madaguroni wanakotumiwa na wanaume kama vyombo vya mapenzi. Mavia wake Subira anazorotesha maisha kwa kumsingizia kuwa mwizi wa mali aliyoitafuta mwenyewe na kumrejelea kama mke. Rehema anayazorotesha maisha ya Chandachema kwa kumtelekeza na kumwachia bibiye, hali inayomfanya kuishia kufanya kazi katika shirika la Tegemea. Zohari anawatoroka wazazi wake na kuhamia jijini anakotaabikia sana. Anapigana na majitu yanayotaka kumnyanyasa kimapenzi. Wanawake wanajidharau. Nyanyake Ridhaa anamweleza kuwa unyonge, mamake Ridhaa anamweleza kuwa unyonge haukuumbiwa wanaume bali wanawake. Baada ya Subira kuhamia mjini Kisuka, Subira anaanza kunywa kinywaji kikali kinachoishia kumuua. Mwekevu anawania uongozi wa wahafidhina, ila wenzake wanaostahili kumuunga mkono ili aibuke mshindi wanajitenga naye. Selume anahamia kambini baada ya kuhitilafiana kisiasa na wakweze anakopitia matatizo wanayopitia wakimbizi kama kukosa chakula. Satua jirani yake Chandachema anamdhulumu zaidi kwa kulalamikia matumizi mabaya ya sabuni hadi Chandachema akaamua kuhama nyumbani kwake. Badala ya kusoma, Rehema anaanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwalimu wake Fumba na kuishia kupachikwa mimba.